Ameifesi hatari.
Mm.
Tumerudi nyuma kwamba mtu ambaye labda hana mafanikio anaweza akakuokoa uhai wako.
Mm. Mm. Okay.
Mtu anajiona okay, wewe unanidharau mimi, mimi nimeiona hatari mbele, sasa ngoja na wewe ukaupate ugumu ili na sisi tukudharau.
Mm. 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 Mm.
Yaani watu ambao wale unawadharau ambao hawana mafanikio kama wewe, wanatafuta kila mbinu ya kufanya na wao wakudharau.
Ili na wewe ushuke uje uonje joto la huku na wewe.
Umeona eh?
Lakini dada Jackie, ni kutokujua.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sisi tunaposema tuzungumzie kwenye muktadha huu wa mafanikio.
Yes.
Tunaposema kwamba tumefanikiwa, tumefanikiwa kuliko nani?
Mm.
Sababu nikisoma kitabu cha Zaburi 24 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 inasema mbingu na vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani?
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ya Mungu.
Ya Mungu, ya.
Sisi ni mawakala tu.
Mm.
Na. Halo? Watu wanafika na kuondoka.
Okay.
Sisi ni mawakala tu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu amekuamini. Nazungumza sana wale watu ambao wanajiona kwamba wamefanikiwa.
Oh, wamefanikiwa, ya.
Mungu amekuona kwamba wewe unaweza ukamlindia hiki.
Mm. Ehe.
Akakupa wewe ni agent tu.
Yeah, yeah.
Sio kwamba ni ya kwako wewe. Yaani wewe ni wakala.
Mm.
Kupitia kwako wewe maskini au wenye uhitaji wasaidiwe.
Wasaidiwe.
Kupitia kwako wewe yule ambaye alikuwa hawezi aweze.
Mm-hmm.
Unaona?
Ila wao sasa wanajiona sio mawakala, ni cha kwao.
Mm. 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 Ni vya kwao.
Kwenye laini?
Halo,
Yes.
unaongea na Peter Masunga kutoka Mbeya.
Mm.
Karibu, mada inajielezea.
Hiyo mada nimeielewa vizuri sana.
Mm.
Mada hiyo
Tunakusikia. Yeah.
Mm.
ishawahi kunitokea.
Mm.
Ehe, nipe story kidogo. Ilikuwaje?
Rafiki yangu katajirika, lakini hata kunisalimia ikawa ngumu.
Ehe.
Hiyo kawaida ndugu yangu.
Na mlikuwa wote kwenye kuhaso.
Ni kawaida, tumeaso wote kabisa.
Mm.
Mm.
Ili nafika sehemu ndo hivyo, ila iliniuma sana
Ya, najua ina maumivu sana. Na mpaka leo sio rafiki yako.
mpaka leo hii.
Okay, unaitwa nani?
Mpaka leo hii.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Peter Masunga.
Mm.
Okay, Peter Masunga kutoka Dodoma, asante sana. Peter Masunga bwana, yeye imemkuta. Yaani yeye kapiga simu hapa lakini limemkuta.
Mm.
Peter Masunga kutoka Dodoma. Yeye limemkuta rafiki yake na hii inauma.
Sana. Lakini mimi kwangu mimi haiumi.
Ina maumivu.
Dada Jackie, najifunza ukinikomoa na mimi natafuta kivyangu.
Ina aina ya maumivu. Yes. Ndiyo, lakini inaumiza unajua kwamba katika urafiki unajua ni tofauti na ndugu.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Ndugu umezaliwa naye, umemkuta, ni lazima awe ndugu yako.
Mm. Mm. Mm.
Huo ni mfumo ambao Mungu ameuweka.
Mm.
Rafiki ni kiumbe ambacho umekitafuta, mmekubaliana kwa mapenzi yenu, mkaanzisha mahusiano ya urafiki.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo rafiki akikuacha utaumia zaidi ya ndugu.
Mm.
Ndugu unajua kabisa huyu hata aende wapi atarudi.
Tutakutana hata msibani huko.
Umenielewa?
Mm.
Lakini rafiki unaumia zaidi kama Peter alivyoumia.
Ni kweli.
Kwamba walikuwa wanaongea wanaahidiana, nikifanikiwa mimi nitakubeba mwenzangu.
Mm.
Nikifanikiwa mimi nitakubeba mwenzangu.
Ni kweli.
Umenielewa?
Mm.
Sasa mwenzie amefanikiwa, amemwacha, na zaidi zaidi kwamba Peter amesema hata kusalimia amsalimii.
Mbaya sana.
So umeona nimekwambia.
Sio tu hiyo.
Mm.
Kuna tunaishi kwenye jamii na jamii inayotuzunguka ina vituko vyake na sisi tunaviona.
Mm. Yeah.
Kuna mdada mmoja naye hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sijui nishatoka kwenye nani mambo ya imani, tuende huko kwenye jamii huko huko.
Mm. Mm.
Huyo dada alikuwa anafanya kazi zake, basi akaja akakutana na bosi, akawa ni mchepuko wa bosi. Nitania radhi.
Yeah, wanaelewa.
Akawa ni mtu wa bosi.
Yeah.
Sasa
Na alikuwa na mume.
ana mume na familia kabisa, watoto watatu. Ni kitu ambacho mimi nakijua na nawajua wale watu, nimefika kusuluhisha, lakini ndio hivyo, kwa sababu ameshalishwa asali, kwa hiyo hawezi tena kurudi nyuma.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Yule dada ikafika hatua sasa mume ndani anamuona kama takataka, hana hela.
Mm. Ana hela.
Matusi yote ya dharau, aibu yote ni kwa mwanaume.
Anamwambia.
Tena anamwambia mbele ya watoto wake, huyu baba yenu, huyu ni baba gani huyu ambaye hawezi kununulia hata penseli? Hii hali kwa sisi wanaume huwa tunaumia sana. Baba kumbuka, alikuwa na kazi, ile kazi katika ile fukuza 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 fukuza, mwanaume akawa amesimamishwa kazi.
Dharau.
Mwanamke yeye akawa na kazi. Katika ile kazi zake yule mwanamke naye akaja akapanda nini? Cheo.
Cheo.
Alikuwa ni secretary wa kawaida tu ya familia nyingine.
Na alipopanda cheo akakutana na mwenye cheo.
Nakutana na mwenye cheo, na yule mwenye cheo akawa ndio sponsor sasa wa ile familia. Dharau ndio ilikuwa anzia pale. Ule rafiki yangu alikuwa anaumia sana. Aliumia, lakini mimi nimwambia hii ndio fursa ya wewe kutoka sasa. Yaani.